Ah. Wacha. Mimi ndo mkubwa. Umeona? Mimi ndo mkubwa. Mimi ndo hela zote yani. Mimi sikia. Mimi nipe milioni 14. Umeona? Ah, wapo mbili mbili. Natosha watoto wadogo hao. Chana nao. Mimi ndo kila kitu. Unaona? Ya, mimi hela yangu nipeni. Sitaki kwenye kaunti. Msiniwekee kwenye kaunti, nipeni mwenyewe mkononi. Nipeni hela yangu. Na hiyo hela hiyo udalali hamna huko. We, waiter, lete kuku we. Maisha ndo haya. Ah, sawa.
Ah. Ah. Halo, nani jamani? Ah. Bwana. Dada vipi?
Vipi?
Ah, wewe vipi wewe unajua kama watu wamepumzika hapa? Eh? Sasa mbona nimwagia maji kwa sababu nini?
Wewe una akili sawa sawa wewe?
Ya nini sasa?
Kwanza ni nani kakwambia ulale hapa?
Ah, mambo gani, maswali gani hayo bwana wewe?
Nilishakukataza kulala kibarazani kwangu, sitaki. Kwani unanilazimisha?
Binadamu yote hapangui sehemu ya kulala, sehemu yote unaweza kulala tu. Usingizi unapokushika.
Ulale hapa kwako.
Ah, acha kunyanyasa bwana wewe bwana.
Hapa kwako.
Hapa palikuwa kwetu hapa.
Umeshasema palikuwa kwenu, sio kwenu.
Wewe bwana.
Naomba iwe mwanzo na mwisho.
Ah, dada una
Usinichimbie mkwala mimi hata siku moja. Tena uiwe mwanzo na mwisho. Nisikuone hapa. Unanipangia masharti mimi nyumbani kwangu?
ah, maisha tu.
Wewe una wazimu nini wewe?
Umeona bwana?
Nimeshakwambia kabisa, toa hii box box yako hapa.
Ah, maisha dada eh.
Toa.
Ah, mama eh.
Nenda bwana wewe, usinipige makelele mimi. Nenda, nenda.
Mimi hapa niko omboi hapa.
Homeboy yako, homeboy.
Wewe nini bwana wewe?
Utaishia hivyo hivyo homeboy.
Wewe nini?
Watu wameona homeboy, homegirl.
Mama kujaza sana. Wewe unajua zindiko la nyumba hii? Unajua zindiko la nyumba hii? Nyumba hii unajua zindiko lake?
Hey. Hello.
Vyumba vyote mimi navijua humu ndani.
Nimekula kwako tena nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Kibarasa kingine ukioni mpaka uje ulejilaza.
Damu yangu hiyo. Poa tu. Maisha mbona kama upepo?
Mtu unanuka viroboto, mwili mzima unanuka viroboto, unakuja kulala hapa.
Haina neno.
Mwangalie kwanza.
Wewe umenikazia.
Sasa wewe urudi tena hapa uone. Unataka mimi niweke tairi za miba hapa? Unaumwa nini wewe? Kwenda zako huko.
Bado nani alokata huo mti huo?
Nenda huko.
Unajua alopanda huo mti huo?
Mtu unakuhusu nini? Au dishi limecheza wewe?
Oh. Huo mti tangia mwaka 51 upo hapo. Wewe unajua hiyo?
Inaonekana kabisa antena imecheza. Nenda huko.
Wewe nini wewe? Mimi mboi mtaa mzima unajua.
Mwangalie.
Umeelewa? Wewe nini? Haya mambo maisha kama upepo tu.
Nenda zako huko. Unalalala kwenye vibarasa watu unakaa unasikiliza watu wanapiga stori za usiku.
Yaani maisha ingekuwa na pati tu. Ingelivenja sasa. Kwa nini? Nani kanishawishi namna hii? Au mizimu ya marembabu hii inaanza kuja? Au kwa sababu siwezi sijawahi kwenda kunifagilia wazazi wangu. Hata kaburi la babangu lilivyokaa sijui. Sijui sasa hivi. Tangia 90. Kuwa uyaone nishayaona. Kuna nini tena? Najuta. Jamaa naye ana haraka huyu eh. Nyumba ilikuwa ya kawaida tu, sasa hivi kashatengeneza gorofa eh. Sijapenda kabisa wewe hivi, sijapenda kabisa yani. Ah, si ibilisi gani huyu jamani? Ah. Yaani kila mtu mtaani ananiangalia mimi jicho langu mimi. Wale wote ambaye siku hizi na ambaye naenda mjini mara kujirusha huko hamna hata mmoja. Wote wamenikimbia. Angalia sasa na huyu bwana, hii si sifa hii jamani. Eh? Hii ya kupiga rangi kweli? Mwalimu baba mwenyewe hataji kupiga rangi na siku moja. Hii si sifa hii namna hii. Sasa mimi nikapumzika wapi? Napumzika hapa mimi kwetu kwa zamani hapa eh. Hapa ndo kwa mzee Maliage hapa umeona hapa. Hapa ndo kwenye zindiko lake hapa. Ah, maisha tu. Ah, maisha tu namna yake. Na kila kadri unavyoona maisha yanakuwa zidi kuwa magumu, je, mafanikio yanakuja. Sasa wewe unaniambia midishi limecheza, ni midishi limecheza, si ndio? Eh? Kwa life umeenda kombo, si ndio? Dishi limecheza. Maisha tu haya. Yaani imetokea automatic. Mimi ndio hapa. Mtaa mzima huu.
Ta Mariaga huu.
Pelekea mama, sababu kanilea sana, kipata kidogo nampelekea mama, sababu kanilea sana, buku mbili buku tatu jero nampelekea, kipata kidogo changu nampelekea mama,
Huu Mariaga wote. Oya. Oya mwanangu we. Oya. Oya mjomba. Oya. We mzee wa nyimbo. Oya. Mjomba. Oya, makelele watu watakulala bwana. Oya.
nampelekea mama.
Mzee wa nyimbo.
Nani huyo?
Ah, usalamu kitu cha bure bwana. Mimi nataka nipumzike mwanangu, makelele ya nini ndugu yangu hayo?
Wewe njoo ndani unaniambia mimi nisikwimbe nikusikilize wewe.
Wewe mimi unijui mimi? Mtoto wa mzee Mariaga umjui mimi, umjui mimi wewe? Acha dharau bwana wewe. Si ndio funga mtaa bwana Mariaga eh?
Wewe. Sasa wewe nyumba hii inakuhusu?
Ah, acha mambo yako. Eh?
Nyumba hii inakuhusu?
Hapa mimi sio mboi. Hao ndio nimepoteza yote.
Wewe acha mambo yako wewe. Hii nyumba nimenunua mimi na mke wangu Mama Zai.
Sawa, sawa ndio. Nyumba ya kwako, umeelewa?
Milioni 60 sijakupa wewe.
Sawa.
Tumewapa?
Hii si ya familia.
Eh? Ya familia sasa.
Eh.
Mimi na tatizo gani?
Ah, sasa
Mimi napiga miziki, miziki ndio iliyofanya nyinyi nikawapa hela.
hapa kwa mzee ujue. Umeona bwana?
Palikuwa kwa mzee wako.
Mimi vyumba vyote navijua mimi, umeona bwana?
Hapo hata ujue hata kule msarani, lakini hapa hapa kuhusu. Kwanza fanya nenda. Wewe si ndio ulikuwa unataka hela yako ikiwa account ya nyingine langu mimi kamili, nimekupa hela yako kamili yote.
Hiyo miaisho.
Ukienda kwa kwenye mabii, kwenye mabaa nini unaambia mupe yule, yupe yule muruke, mupe yule, yule muruke. Ukikaa unacheza kabisa ile. Side magoma cheza. Side magoma cheza.
Kausha bana, sikia.
Mkwele original cheza.
Ah.
Acha mambo yako wewe bwana.
Kausha bana. Hayo maisha upepo tu mwanangu.
Ndio eh? Afanya uende, fanya uende.
Umeona bwana? Nende wapi?
Sasa unakapa kwako?
Taidizi za mzee ujue, hata nyinyi hamjabadilisha mpaka sasa hivi za mzee ujue hizi.
Hela yangu mimi ndio imenunua hii. Eh, nenda mambo yako, kafanya mambo yako huko.
Mimi na usingizi ujue.
Sasa unasingiza pa kwako. Nenda PDG Mkwele Side Magoma, mzee Asinza, mzee kula bata. Eh, mzee Asinza, Sinza kwa janja.
Kausha mwanangu basi.
Ani kausha nini nenda mzee kula siku hizi unakula ile pombe kali au unakula bia?
Ah. Unataka kutoa singo.
Unakula pombe kali pia.
Yaani historia ya maisha yangu nataka kutoa singo.
Ah, mwenyewe kabisa Side Magoma Mkwele original mzee Asinza. Eh, Sinza kwa janja mwenyewe kabisa.
Oa, wewe kausha. Mimi dishi si nimecheza.
Ile ndio maisha ndivyo yalivyo ndugu yangu eh. Ile maisha ndivyo yalivyo hapa duniani kaka. Usilie sana Mkwele original. Ila hapo mnako si kwenu Mkwele. Hapo si kwenu.
Kaushie mwanangu, kaushie.
Sema nao, sema nao watakusaidia.
Leo inauma ujue, leo inauma ujue.
Hapo kwenu sema nao.
Ah. Faza. Yaga kweli yani. Sijui nilikuwa na haraka gani yani. Ah.
Wewe wewe wewe. Haya. Haya. Toka, toka, toka. Enda bwana. Nini hapa?
Ah, baba nani? Si hela bado ingine hela.
Hela gani unadai wewe? Wewe tulikubaliana biashara hii shilingi ngapi umeuza?
140.
Nimekupa shilingi ngapi?
140.
Unadai nini?
Ah, unajua nini mzee? Yake chumba cha kati kile kilikuwa na jimsam, sasa haipo kwenye mahesabu. Jimsam ile.
Wewe umeuza nini kwani?
Nyumba.
Mbona inanuka ile unatembea nalo vipi? Ah, shika. Nenda bwana wewe. Hapa usije hapa.
Ah, namba dawa zangu basi mzee.
Usije hapa unaleta usumbufu.
Mbona zamani kabla hatujakuzia kwa mstaarabu eh? Kabla hatujakuzia kwa mstaarabu kabisa we.
Wakati ule mali ilikuwa yako.
Nipunguzie bei, nipunguzie bei. Tulikwambia sawa.
Wakati ule mali ilikuwa yako, sasa yangu mie.
Tulikwambia milioni 200 lakini ukapunguza mpaka milioni 40, 140 eh? Tumekuvumilia. Haya maisha tu mzee wangu. Umeona bwana?
Sasa mimi nifanyeje?
Basi nigie cha mguu changu.
Cha mguu kinatokea.
Si cha mguu.
Wewe nisikilize nikwambie.
Bwana, kwani imekuwaje?
Yaani baada ya leo sitaki nikuone hapa.
Eh? Tatizo nini?
Huyu ananikera. Umesikia bwana?
Eh.
Toka nimenunua hii nyumba sina amani. Mara kaja kalala barazani, mara anakuja ananisumbua sumbua. Sasa hivi anakuja ananiambia nipe cha mguu. Anasema si chumba cha kati, si Jim Sam alinunua yeye. Nyumba umeuza milioni 140.
Kweli?
Sitaki kero. Nitakufunga wewe.
Ngoja kwa sikiliza. Twende taratibu. Sasa wewe unajua, wewe si ndio ulikuwa msimamizi wa mirasi wewe?
Sawa.
Eh, si ulikataa mjomba wako asisimamie mali za baba yenu kwamba yeye hazimuhusu. Ndivyo sivyo? Na nyumba hizi ile pale kwa yenu, hii hiyo hapo nyuma, zote zilikuwa za kwenu, na wewe ndio ulikuwa msimamizi, na wewe ndio ulikuwa kihelehele katika kuuza. Mjomba wako wewe umetaka kumpiga mapanga ujue. Sasa kwa sababu hiyo wewe umeamua kuuza wewe mwenyewe na wenzako ndugu zako wote waliambiwa hela zao wawekee kwenye akaunti zao. Wewe umekataa, umeambiwa bwana hela zangu mimi nipewe mkononi. Wewe mtu wa kwenda katika taarabu kwenda kuomba nyimbo wewe. Wewe mtu wa kwenda kukaa unatunza wewe.
Siku ile mimi unanikuta pale na kigari chako kile. Ukanimwagia maji. Wewe, sio wewe. Ah, sio wewe.
Siku ile mvua si inanyesha. Umeona bwana, mimi
Sasa wewe mtu akunimwagia maji, kwani usitumbukie taratibu na gari yako?
nyumba zote sawa nimekubali kuuza, lakini hii hapa mimi so yani sijadhamiria mwenyewe hii hapa nyumba. Yaani nyumba hii ndio na utata hii.
Hujazamilia vipi? Eh bwana, yeye hajazamilia huyu.
Nimedhalimishwa.
We mtoto, we mtoto.
Ah, ngoja, subiri.
Tulia. Tulia, tulia.
Subiri, ngoja, ngoja.
Ngoja kwanza.
Tulia.
Ngoja kwanza.
Usinisumbue, tulia.
Subiri. Ah, subiri basi. Ngoja, ngoja, subiri.
Usinichoshe, tulia.
Sasa mzee ya nini jamani hayo?
Usifanye hivyo.
Unasemaje wewe?
Cha mguu basi nige cha mguu yangu.
Ah, ngoja, ngoja kwanza subiri. Utaua. Wewe subiri.
Bwana numiza mzee, bwana.
Mimi nitatengeneza haya bwana.
Bwana numiza bwana.
Wewe wasiwasi wako nini?
Simtaki aje hapa.
Niachie mimi. Haya tutayamaliza. Huyu mtoto kwanza kipindi kile alichokuwa na hela.
Kwani mimi
Huyu mtoto alikuwa na yote. Wewe mtu akunitafutia mimi kisukari wewe. Wewe mtu akuniambia mimi ninywe soda kreti, ile soda nyekundu. Soda nyekundu zinanyweka kreti.
basi yashapita mzee wangu.
Wewe watu wakununulia baa watu, kila mtu unamuona mpe bia, kila mtu unamuona mpe pombe. Wewe sasa iko wapi?
Hii ni historia ishapita. Kwani mimi nikilala hapa nakosa gani?
Kwako.
Nitapata thawabu.
Ah, kwako.
Hapa mimi nikilala hakuna dhambi yote.
Wewe ukilala hapa mimi napata dhambi kwa sababu wewe akili una.
Siondoki na kibaraza njaa.
Wewe umefanya mambo ya uzembe.
Sasa mimi nitalala wapi? Mimi nitalala wapi sasa unapofikiria?
Nenda utalala wapi unaniuliza mimi?
Bila nyewe kunisaidia mimi nitalala wapi?
Ndugu zako wewe umekataa msaada nao wala ushirikiano nao, lakini ndugu zako wote wana vibanda vyao.
Nani akusaidie?
Kwani usiende kwa ndugu zako kwenda kupiga magoti? Wewe unashindwa kwenda kupiga magoti kwa ndugu zako? Huyu sio mtu wa kupata tabu juu. Ndugu zake wote wana nyumba, lakini wote hawamtaki. Huyu mtu wa kutuma message za ovyo ovyo kwa ndugu zake. Huyu mtu wa kwenda pale Sinza Star pale, kila mtu anampa 10,000, 10,000, 10,000. Machi kamruka, Lusesi kamruka, Zembwela pia kamruka. Huyu wewe binadamu.
Mimi namjua wenyewe mmeongea sawa. Mimi sawa nakubali.
Wewe mtu wa kufanya mupe mruke wewe.
Mimi na yote tuache imepita. Mimi nitaka nijipumzishe na usingizi ujue maskani.
Wapi?
Ujipumzishe hapa.
Kwako.
Sasa nitaenda wapi? Hapa ujue kuna jasho langu ujue.
Kwa nini umeuza?
Jasho lako litoke wapi?
Kwa marehemu baba ujue hapa.
Kwa nini umeuza? Kwa nini umeuza?
Kaoge kama jasho lako kaoge. Hapa hakuna. Hapa ulali bwana. Wewe nenda.
Sasa basi nitafutie sehemu nyingine kwenda kulala.
Wewe nenda.
Mimi nalala wapi sasa?
Nani akutafutie nani?
Si nyinyi. Wewe mtu mzima lazima uone ukiongea uone na maneno ya hekima nyingine uyahifadhi.
Ulivyokuwa unatumia ulikuwa unatumia nani? Hekima inatoka wapi bwana wewe?
Umeona bwana?
Wakati ya starehe ulikuwa unakula peke yako. Leo katika shida tu yote.
Nige hela yangu ya kreti moja.
Ile ugonjwa wa kisukari. Chukua na kisukari ukaone.
Mimi napata dhambi gani?
Bana, mimi nafikiri hii haina sababu ya kuchukua muda mrefu.
Mnanionea. Mimi mnanionea, mimi mnanionea kweli.
Hiki sio kikao.
Mimi mnanionea.
Sawa bana, mimi nina mambo yangu.
Hii nyumba nina kinaya hii.
Wewe sikiliza, ngoja kwanza. Wanaongea mmoja mmoja. Habari gani?
Habari zenu wakubwa, habari zenu, habari
Mimi nina mambo yangu.
Eh bwana, safi sana.
zenu. Shikamoo mzee.
Mara.
Siku nyingi nakusikia.
Kwani kuna nini wewe?
Ah, nimesikia makelele.
Na wewe ulipokuwa unapiga makelele kwenye nyumba ya marehemu baba.
Pale sio kwa marehemu babako, pale pa kwangu mliniuziaka tulimalizana. Sasa wewe ndio unapiga makelele mtaani kwetu hapa.
Sikia.
Ile ilikuwa yenu, hii yenu, hii yenu.
Sikia bwana mzee. Umesikia bwana? Hiki sio kikao na hakuna sababu ya kukaa muda mrefu kujadili.
Ndio.
Wewe bwana mdogo unataka nikusaidieje?
Na kwani wewe?
Mimi nyumba.
Eh?
Unataka nyumba?
Nyumba iweje sasa kurudishia au iweje?
Sikiliza bwana. Ngoja. Ngoja kwanza. Mimi niko tayari kukupa nyumba hii.
Sawa, nitashukuru.
Na nirudishie milioni 140. Sitaki hata faida.
Mimi natoa wapi sasa?
Sasa unapataje nyumba bila hela?
Ah, PDG Mkwere, Side Magoma.
Mimi na bwana wewe majina haya yaache bwana. Haya majina ya kipindi cha ujana bwana yaache bwana.
Mzee, sikiliza nikwambie. Kipindi nanunua nyumba ile pale. Hii kabla hajauza.
Eh.
Ndio yuko anakujaga katika bendi yangu mimi inaitwa Nukusi Bendi, nikitaja mpaka muziki lazima ile D.
PDG Mkwere. Side Magoma huyo. PDG
Mkwere anakuja ile anatunza, anatunza.
Eh? Huyu.
PDG Mkwere. Side Magoma. PDG.
Kuna siku ndio karibu hadi wanamuziki wangu akili. Katunza katunza zilizobakia. Kamwaga mpige drums, kacha kupiga drums.
Eh?
Kata kaacha kaenda kuokota hela na yeye.
Ah.
Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka hiyo sasa.
Unakumbuka?
Hiyo hata hiyo nakumbuka ndugu yangu, nakumbuka.
Huyu.
Alitoa ngoma toa hela PDG Mkwere Side Magoma.
Utaniliza bwana, nakumbuka kipindi hicho cha ujana iko jamani, najilaumu mie.
Side Magoma mwenyewe hatari kabisa.
Ama kweli maliza ulizi. Wazee wenyewe wanaondoka na jasho lao kama usipotumia akili. Kweli mimi nakwambia. Yaani hii nimejifunza. Yaani kama maisha ingekuwa na part 2 ningeomba hiyo revenge.
Sio wewe tu, na wengine wote wanaofanya mambo kama wewe.
Wapo wengi, wapo wengi.
Waache.
Wewe mzee nenda. Wewe mtoto ndo unatuletea kero mtaani. Haya, nenda.
Ngoja kwanza.
Nenda bwana wewe.
Nishakumbuka.
Nenda.
Nyinyi watu wa bendi mna hela yangu.
Mie.
Nipeni hela yangu. Watu wa bendi mna hela yangu.
Wewe waache wewe. Wewe.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.